Hospitali ya Webuye zimesitishwa baada ya wauguzi katika hospitali hiyo kuungana na wenzao kote nchini kwenye mgomo wao. Wengi wa wagonjwa wamelalamikia hali hii wakisema kuwa hawana uwezo wa kutafuta nafasi katika hospitali za kibinafsi kutokana na gharama kubwa.
Nimekuja hapo hospitali ya Webuye kutoka Jumatatu. Kweli tumetibiwa vizuri, lakini kufika siku ya jana madaktari wakaanza kusema kuna mgomo. Na mimi ninaposimama hapa niko na mgonjwa, na siwezi kulaumu madaktari kwa maana wana haki yao, madaktari wana mahitaji. Sasa nimeona President Uhuru anacheza hapo kwa TV na sisi hapa wagonjwa tunaumia. Mimi naweza kumwambia hata Wangamati, sisi ndio kura na sisi ndio serikali. Sasa kuna haja serikali sikie mzuri na wanacheza wanaserekea, na sisi hapa tunafutwa na wagonjwa.
Tuko na wagonjwa na wagonjwa vile daktari wamekoma, hatuna vile tutafanya, na wagonjwa wanataka kurudi kwa maboma kama wajapona. Serikali mtatusaidia aje kulingana na hao wagonjwa? Juu madawa hata watupei. Sasa saa hizi wamekoma, hakuna mtu anashughulika na mgonjwa, na mgonjwa analia huku na huku, mgonjwa anapika nduru. Sasa tutafanya aje na hatuna pesa hata ya kuenda pahali pengine tutibiwe kwa private? Serikali mtusaidie, tuko na shida.
Mtazamaji.